Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Bro, wacha, bro, wacha.
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye si
Toka, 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 toka.
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu.
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. When
Alikuwa ameoa, ulikuwa umeoa
Na bro.
you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Ni kitu nimekuambia. Kevo kitu ya kwanza atatoka kwa ile nyumba kama akanyagi chini. Juu lazima ni make sure si hakuna property yangu yoyote yenye nitaachilia. Hiyo naye nilikwambia Lamo, hakuna property yangu yoyote ambayo nitaachilia.
Leo wanangu nguvu wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu mazee. Na by the way, niko hapa na Rashid. Rashid anakuaje?
Yeah.
Niko hapa na Rashid. Bado tuko hapa na Clinto. By the way, Clinto anazidi kupambana zaidi kwa ajili ya Rashid na kwa ajili ya kila mtu ambaye anafanyiwa vibaya. So ndio mwanaharakati sasa. So inakuwaje Clinto bro?
Mimi niko salama.
Ya Rashid inakuwaje brother?
Niko fresh kaka.
Pole bwana. Unajua tumepoteleana sana, najua misha mingi sana.
Kabisa muda mrefu bana, unajua lazima nipige shughuli 1 2 3, maisha unaielewa tu vile inakuwa.
Ni kweli bro. So hebu Clinto kuelezea, naomba nikaa hapa kidogo katikati ndo niweze kurusha hivi na pale. So hebu Clinto muelezea kidogo kitu ambacho kimehappen. Ama unajua?
Mimi sijajua chochote. Sijajua chochote, sina ufahamu.
Hauna any clue haja kupigia simu akikwambia ni kitu gani ambacho anataka kukwambia?
Amenipigia lakini nataka anielezee kwa ufasaha, unajua ni hasira bro. Anielezee tu vizuri nielewe nini kinaendelea bro.
Nakwambia hey, nimeshikwa matai. Kuna document nilikuwa nimeziendea kwa nyumba. Si unajua kwa mke wako? Like nilikuwa nimeshikwa, nimevurugwa. Like nimevurugwa.
Nani amekuvuruga? Yaani nani amekuvuruga?
Si unajua ule kijana mwenye ako pale? Sasa sema ni mwanaume ule kijana.
Yaani umeenda kwangu, yaani umeenda kwangu ukavurugwa wewe yani.
Nimevurugwa mimi. Na isitoshe tena walifukuza huyo mwanamke wako. Alifukuzwa na unajua ni mjamzito.
Yaani Lamo, unajua kuna vitu sahi sielewi.
Okay, mimi naweza kuelezea kwa kiufasaha na kiundani na kiuharaka zaidi because okay bro, sasa mimi tulienda na Clinto pale just because Clinto alikuwa anahitaji huyu jamaa atoke, Kevo atoke kwa hiyo nyumba yako. Unaelewa? By the way, Clinto anakupigania sana because anaona kama wewe ni mtu wa karibu sana na yeye na ni mtu ambaye umemsaidia sana. Kando na hivyo, sasa unajua amefika kule ametufukuza bana. Ndio karibu tunapigwa bro.
Yaani anawapiga aje? Nyumba ni yangu, nyumba nimejenga, mjengo yote kila kitu ni yangu, anafukuza namna gani? Ya ako na rate gani ya kufukuza kwa nyumba? Time yenye nilikuwa hapo hakuwa napiga magoti akisema, alikuwa anasema nini? Yaani ukakubali kutolewa kwa nyumba yangu mimi ukakubali kutolewa Clinto.
Unajua vurugu ningeanzisha, lakini sasa singeanzisha kama bado sijakuarifu. Hiyo ndio ilikuwa shida. Nilienda pale kwa uzuri.
Kumaanisha umeenda pale akaanza vituko.
Yeah. Alianza vituko.
Alafu sasa unaniambia ati pia Joy alifukuzwa kwa nyumba.
Alifukuzwa.
Kumaanisha saa hii ile vile tunaongea hivi ni kama mjamaa ameoni hiyo nyumba yangu ama ni nini?
Okay, Joy, by the way Joy sasa hivi hayuko, alifukuzwa kabisa, sio aliko wapi. Ako wapi bro sasa?
Na amerentisha nyumba huko hivyo. Saizi ni mtu hehae saizi. Yaani mtu anaenda kujifungua kwanza.
Nini inaendelea Lamo? Unajua Lamo unanisaidia huku na huku kufuatilia maneno inaenda namna gani? Hii nyumba, huyu mjamaa mpaka saa ngapi bado anaishi kwa hiyo nyumba? Nifanye nini?
Alichukua authority huyo, inafaa sasa tuende kwanza atupatie zile document juu tukimfukuza anaweza enda nazo. Wakati akiwa anapanga vitu zake ateka katikati. Tunataka tuchukue document, alafu tena yeye mwenyewe tumuonyeshe hiyo nyumba si yake.
Unajua kuna kitu moja huwa sielewi. Kuna kitu moja si understand. Yaani huyu Kevo anachukua guards za kushika Clinto na huyu mjamaa, huyu kijana nampenda kabisa. Huyu ni mtu mwenye hata akija hata saa 6 usiku namfungulia nyumba anaingia. Ni mtu mwenye nimeheshimu na documents zangu zote huwa ananiletea. Anafanya, anapambana juu chini, kila kitu kwa vile inastahili.
So Rashid, wewe una mpango gani because huyo Kevana ana behave vibaya because tulipokuwa hapo by
Wacha nikwambie kitu moja Lamo. Wacha nikwambie Lamo, huyu Kevo kitu naweza nikamfanyia kitu moja ile ambayo hatutakuja kurudia story tena. Na naweza nikaamua. Unajua huyu mjamaa sijui kama amerogwa, hata mimi sielewi shida yake nini. Mjamaa ako, yani hata ako arrogant, ako very much arrogant. Yani hata mimi sielewi nitafanya, lakini ngoja Clinto, nitaenda pale, wacha nikwambie kitu moja. Nita make sure Kevo ametoka kwa hiyo nyumba kama akanyagi chini. Huyo mjamaa nitamtoa kwa hiyo nyumba kama hata akanyagi chini. Juu hana kitu chochote kwa ile nyumba. Hana chochote pale, hata slippers si yake. Alafu anakuja analeta hapo ujinga wake, anafukuza mpaka Joy. Nyumba
Kwanza anza kunishika matai, anashika matai. Imagine, can you imagine? So mimi najaribu, sitaki mambo mingi lakini bado unajua nilikuwa najidefend.
Like imekuwa ni like
Yaani bro, imekuwa serious by the way. Imekuwa serious by the way. Yaani ni kitu ambacho kwa kweli I was not expecting, bro. Kufika pale nafukuzwa eti Lamo eti toka hapa ni nini, anafunga mpaka mlango bro. Wewe mwenyewe.
Yaani kumaanisha vile tu,
ati ni njama ati tumepanga. Mpaka namwambia wewe unajifanyia nyumba ni yako, basi unipatie ownership. Kama ni yako ya kuonyesha hii nyumba ni yako.
alafu na anajua tu vizuri sana nyumba si yake, ana chochote cha pile kitu yake pale ni slippers peke yake. Eh? Si,
Amesema before atoke huko kuna mmoja atakufa ndiye atoke, amesema hivyo.
itabidi kama mmoja atakufa basi automatically inajulikana yeye atakufa.
Lazima mmoja akufe. Amesema hivyo. Amesema hivyo.
Juu hakuna kitu kingine yenye naweza nikasema. Eh?
Hebu songa kidogo pike pike pia.
Unajua hii imenikasirisha sana. Na mimi sitakange vitu za hasira kama za kunipea hasira kama hizi ndio huwa mimi sitaki. Yaani mjamaa anakaa kwa nyumba pale alafu ana behave asifu nyumba ni yake, anafukuza huyu kijana na huyu kijana kila siku anakuwa anakuja na ananishughulikia kupambana vile hiyo mali inarudi.
Kitu imeniudhi, amesema lazima mtu mmoja atakufa ndiye atoke fast.
Basi kama kuna mtu mmoja lazima akufe automatically ndiye atakufa.
Amesema hivyo, amesema hivyo, amesema hivyo.
Hivyo okay, hiyo ni obvious Lamo. Basi kukufa mtu automatically ndiye atakufa. Juu sasa mimi nyumba ni yangu, kila kitu ni yangu. Huyu kijana ni kijana mwenye kuna documents zangu ananiletea kila kitu. Alafu anakuja kujifanya hivyo automatically yeye ndiye atakufa basi.
So bro, unajua mimi by the way nazidi kupambana kabisa nione kabisa kila kitu kiko sawa because furaha yangu ni kuona kabisa kila kitu kimerudi, kila kitu kiko sawa because mimi si furaha yangu kuona Clinton anashikwa mashati, si furaha yangu kuona mimi mwenyewe nikikuja hapa na
Na ameanza aje? Unajua yani mimi najaribu kupiga ile picha, anaanza aje kushika huyu kijana?
Kwanza alikataa kuni access niingie kwa nyumba. Alikataa, akaniambia nini hii mlango? Wewe ni kama stranger saizi. Aliniambia wewe ni kama stranger.
Alisema asikanyage kwanza kwa mlango.
Na nisikanyage kwanza kwa mlango. Mimi nikamwonyesha pia mimi naweza kanyaga. Nikakanyaga lakini alinisukuma. Sasa tukaanza kuvurugana naye.
Lamoni fanya juu kijana.
So unajua bro, mimi ni uamuzi wako, lakini the thing is mimi nataka kila kitu chako kirudi. Na by the way, zile documents uko nazo, si ndio? Alafu umemuonyesha mashamba shamba, labda mbona hujamuonyesha ama umeshamuonyesha?
Nishamuonyesha but hii hizi nilikuwa naendea bado hizo hazijui. But hizo document ndo zinaziona.
So mbona usimuonyeshe?
Unajua sister yangu ndiye alikuwa nao, sister yangu ndiye alikuwa nao.
Unajua of course ni vizuri
Sasa mimi amenituma. Unajua akishanituma mimi nitakuja nini?
So mashamba yote bro umeona?
Mashamba yote bado sijayaona yote. Lakini kwa uhakika nikisema kwa ukweli, ile mikakati na ile juhudi zenyewe kijana ameweka kwa kunionyesha kila kitu, kuniletea hizo documents zote na kunionyesha inaendelea poa. Mimi upande wangu naona ni kama tunaendelea tukienda poa. Isipokuwa tu huyu mjinga mwenye anajifanya amefanya nini? Amekatalia kwa nyumba huyu. Mwenye nitaenda kumtu hata atatoka nje kama kanyagi chini.
Sasa bro, unajua umesema mnaonyeshana the documents. Mbona tusiweke kwa kamera ama mliona si lazima kila kitu mweke kwa kamera?
No, tutazieka. Unajua saa hii nimeanza kugadhagadha polepole kutafuta moja mbili tatu, alafu ndio nikuje nikuite uone vile kitu iko, lakini mambo na inaendelea si mbaya, si mbaya.
Na alafu ile shamba ya Nakuru umeuza kweli?
Shamba Nakuru ndio hiyo ule mjamaa wangu nilikuja nikacontact ule mjamaa mwenye ilikuwa coordinator. Akaniambia kuna mnunuzi lakini naye ako tayari zaidi, lakini tulikuwa tunabishania upande wa malipo.
Malipo.
Juu yeye alikuwa anataka fedha kidogo, kidogo kidogo, lakini mimi nilikuwa nataka hii shamba kama inauzwa iuzwe tu mara moja, si kidogo kidogo.
Anyway, so bro, Kevo utafanyaje? Because the thing I want ni wewe mwenyewe upate kila kitu chako bro, because unajua hiyo ndio furaha yangu.
Huyu Kevo hata kama ni kumuua mimi nitamuua, lazima mali yangu irudi bwana. Mugale muue lakini haki umpe. Mi nita make sure hii nyumba ni property yangu. Unajua sijui kama umeficha documents hizo zote ndio sababu anasumbua ujinga, lakini nita make sure nimepata kila kitu na Kevo ametoka kwa hiyo nyumba, na atatoka kwa hiyo nyumba hata kama atambie na chini ya mguu.
Na una mpango gani na Joy bro?
Joy naye sasa, Joy unajua Joy mambo ya Joy iko complicated bro. Joy mambo ya Joy iko complicated. Kitu ya kwanza Joy si ya ball. Ball unasikia ni ya Kevo. Mimi sikutaka kuhatarisha maisha ya mtoto, ni mimi mtu ninajiheshimu na ninajielewa. Kama ni mambo na mtoto azae, alafu mtoto kama anaweza kupeana mtoto aende, Mimi nibaki naye sawa. Lakini kama bado haiwezi akaachilia mali yangu na mtoto, basi itabidi, sina budi, itabidi.
Yaani just imagine mtu la shida ni mtu ambaye ana roho safi sana because yeye mwenyewe ameamua kabisa mtoto yeye ataweza kumlea. Kando na kumlea aachilie hata huyo mtoto na amlinde vizuri because yeye mwenyewe alikuwa ameachilia Joy nyumba akae. Lakini Kevo ni nani? Kevo amemwambia, amemfukuza kabisa, yani ametoka kwa hiyo nyumba ghafla bin fu, kitu ambacho kwa kweli it's very funny by the way. Na Clinton by the way, I'm really happy because unapambana kwa ajili ya Rashid. Wewe ni mtu ambaye kwa kweli uko na moyo safi kabisa na pia wewe au hauko kwenye mlengo fulani, labda uko kwa mlengo fulani peke yake. Hapana, wewe umesimama na ukweli na unasema kweli kila kitu kiko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So kusema kweli mimi sina la ziada sana. So umesema kabisa lazima utamuonyesha, utampatia vitu vingi sana.
Hiyo nimekuambia, ni kitu nimekuambia. Kevo kitu ya kwanza atatoka kwa ile nyumba kama akanyagi chini.
Juu lazima ni make sure si hakuna property yangu yoyote yenye nitaachilia. Hiyo naye nilikwambia Lamu, hakuna property yangu yoyote ambayo nitaachilia. Nitafanya juu chini, lazima kila kitu yangu irudi kwa upande wangu. Yeah.
Lakini sasa mimi nikupatia information vile kumeenda. Sasa nimekuachia is a poor news now. Because upande wangu pia mimi nang'ang'ana.
Nimeshukuru kijana.
Ikinishinda pia unaona imenishinda sasa.
Ah, nimeshukuru.
Ndio maana nimekuja nikuachie pande yako.
Nimeshukuru na that's why nakuamini.
Yeah.
Na hata kile kitu nitafanya, nita make sure hata ile mjengo ilikuwa nyumbani yenye ambayo hujamaliziwa.
Yeah, by the way.
Mimi mwenyewe nita make sure ile mjengo ya nyumbani nimekumalizia. Yaani ile juhudi zenye unanifanyia. Hata basi kama si hapo, nitaona kama kuna furugu, mara mambo inaenda huku, mara joy, mara nini, ilete mchanganyiko moja mbili tatu, naweza nikatafuta hata nyumba, si ndio Lamu? Juu ni appreciate huyu kijana amenisaidia sana. Nitafuta hata kama ni nyumba nimbaie ya pesa mzuri, nyumba yenye naweza jistiri na naweza kaa salama, juu ni kijana mwenye ameniheshimu. Ni either nitakumalizia ile nyumba ama naweza nikakubaia nyumba nyingine, lakini mimi mwenyewe nimeshukuru upande wangu.
Hata pia mimi nashukuru.
Yeah.
Yeah.
Okay, so bro, wewe unazungumzia kuhusu kumjengea nyumba. Wewe mamako bado nyumbani kule anahangaika sana. Na wewe ni mtu ambaye una pesa bro.
Kila kitu kiko kwa laini sahi bro. Ni kufungwa nilikuwa tu nimefungwa, lakini saa hii nakuelezea hivi karibuni utakuja kuona mambo ambayo hujaona. Kila kitu kiko mpango. Nyumbani sasa naamsha bro. Nataka kujenga nyumba yangu mwenyewe, nijenge nyumba mama, nijenge, yani kila kitu ikuwe salama, fresh barida bro. Sasa hiyo nayo usikuwe na wasiwasi. Saa hii niko kwa laini na kila kitu kiko kwa mpango. Sasa
Unajua mimi sina wasiwasi bro, because unajua ni mashabiki kule wana comment wanasema Rashidi hapendi kwao nyumbani, anaegemea sana upande wa dada wa mpenzi wake wa kitambo. Sijui kama ni mpenzi wako wa kitambo bado ni mpenzi wako. Yaani unaegemea sana, unaelewa?
lakini sasa nimeweka kila kitu kwa laini. Hata licha ya mambo na mpenzi, lakini nyumbani sasa nataka kujengea mama, nijenge nyumba yangu, nijenge nyumba brother yangu. Yani kila sasa nimesharudi bro. Niki make sure nikitoka nitatoka kama mpango zote huko nyuma nimeacha ziko fresh.
Na tena si waambie si hata vitu mingi sana uteka public. Kuna zile vitu personal.
Of course.
Yeah.
Huyu ni kijana nafikiria. So unashikanisha?
Ni kweli.
Una rada?
Ni kweli bro.
Sasa ndio vitu zingine nilikuwa nitajaribu kucheza chini ili nikuja mbele ya watu, at least watu waone step yenye nimeme.
Mame.
Hakuna haja niende tena niwaonyeshe usago mara hakuko na vitu mara hakuko na nitawaonyesha mahali kumeisha bro. Mahali wakiona, mahali wataona watasema kweli iko fresh kabisa.
Iko fresh barida.
Lakini
Maze for me?
huyu naye lazima atoke hapo ndani.
Kevo.
Kevo lazima atoke kama hata kanyaga chini huyu bro. Huyu ni mtu mwenye nataka kushughulikia juu chini, lazima ikue, itakuwa lazima.
We, sasa for mimi sina maneno mengi by the way. Wacha nione kama ni leo leo tutapambana kabisa tufike kwa Kevo, tuongee naye tuone kama atatoka. Na kama ndio hivyo bado tutazidi kutumia njia mbadala zaidi ili tuone vile mambo yatakuwa, because mimi furaha yangu by the way ni kuona kila kitu kiko fresh barida na nyumba yenyewe ameachilia na hizo mashamba ambazo wamesema na maduka nini nini. I think nyinyi mza comment hapo chini mniambie mnataka kuona kila kitu ama tushafanya tufanye kila kitu tuwaambie kila kitu kiko sawa. You are the one to decide for us because nyinyi ndio mafans ambao tunawapenda zaidi na kitu ambacho mnafanya kwa kweli it makes me feel happy na mnafanya najihisi mtamu kawaida. Na by the way, nyuma ya kamera mtumbadi kabisa, nikizungumzia mtumbadi jua ni Travi Kabuk maze, kijana handsome home and away, ana ndevu smart kabisa maze. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow angalau wapande juu zaidi because hiyo ndio furaha yangu na because huyu ni boys wangu wa damu sana na ni jamaa ambaye anafanya kazi nyingine amazing zaidi. Akitingika huko nyuma kama mlevi jua ni yeye, but he's doing the right thing and anafanya kazi nyingine amazing zaidi mazee. Bye bye till next time. Safi bro, so itabidi tupambane tuone vile hiyo kitu itakuwa bro. Unajua mimi nataka kuona nyumba imerudi.
Lazima irudi bro.
Bro, unajua nyumba ikirudi.
Hiyo ni kitu lazima ni make sure irudi. Hiyo si ati ni kama.